Hello?
Halo, habari Martin?
Salama kabisa.
Salama, Imelda hapa from Global TV.
Labda ah, ndio.
Wa Global TV, Imelda Mtema. Martin, jana kulikuwa kuna timbwili linaonekana limetokea kwa Wema, lakini pia ulionekana wewe ndo unaamulia ule ugomvi. Labda tungetaka kujua nini kilitokea na baada ya hapo labda mlikaa mkasuluhisha. Tunataka kwanza kujua chanzo cha ugomvi ni nini.
Mimi sio msemaji wao.
Mm.
Ukisema nifanye mahojiano nitakuwa nadanganya.
Mm.
Ila nilikuwepo kwa sababu mimi na Wema tunafanya kazi na ni time ambayo tulikuwa tunataka kutoka, lakini anti na Kajala wakaomba kuja kumuona Wema kwa sababu walikuwa wanasema maeneo ya karibu.
Mm.
So ni kitu ambacho kilikuwepo na for Wema it was okay.
Mm.
Katika mazungumzo nadhani ni anti, sikumbuki vizuri, akasema lakini kuna watu wengine tunakuja nao, so akawepo Lulu, akawepo nani anaitwa Irene, and sikuweza kujua exactly walizungumza nini, kwa sababu unajua kisha kukutana tena kama hivyo na binti lazima unakaa pembeni.
Mm.
So nilikuwa on the na baadaye nikaanza kusikia kama kuna argument, so nikakaa mimi, lakini nikaonekana kwamba Wema ni kama vile anahisi Wema alihisi kama wanamuataka, yani kwamba ni kama sio walikuwa wana ni kama hakuandaliwa kujua what is coming, and for kwake nadhani kwa sababu ni nyumbani kwake and alikuwa na mambo yake, ikabidi react alivyo react, lakini so far everything is fine.
Mm. Oh. Mm. Mm. Sasa ni kwamba watu wengi walichukulia kwamba kwa sababu Lulu alishawahi kama kulikuwa kuna tofauti kati ya Wema na Uwoya, kwa kuna tofauti labda kile ndo Wema akikumpendeza.
Ndo maana sana sana mimi kuongelea kwangu itakuwa ni uongo kwa sababu ni reaction ambayo ameitoa Wema. Kwa sijui, kwa sababu sijajua mwanzo alikuwa anazungumzia nini.
Mm.
Kwa sababu ningekuwa najua source kwamba kuna neno lilisemwa, kuna kitu kiliongea, ndio maana akareact, nitakuwa ni muongo. Sitaki kuweka maneno kwenye situation ambayo siwezi kuielewa kwa kina.
Lakini hujakaa na Wema pembeni kumuuliza, kwa sababu unajua we ni mtu wa karibu na Wema na ukizungumza na Wema labda
Wema huwa anachukua muda kuweza kukaa muda na kuweza kuzungumza. Kwa naamini akishakuwa tu amekaa muda atanieleza what really happened. Lakini nilimuuliza akawa hataki kuongea. And she was like, no, I don't want to talk about it. So hivyo.
Unajua watu wengi wakati wa tukio lilivyotokea watu wengi waliona pale wanavyogombana, lakini hawakuona je, waliondoka, waliondokaje au wote wakajala.
Kila mtu aliondoka kwa njia yake, na ninachoweza kusema ni kwamba nadhani kuna kitu alimweleza Wema, afu Wema kama vile akabadilika, na labda ni kitu hicho Wema alikuwa alishakiua, alikuwa ni maybe na kuna jambo alikuwa pamoja and then labda baadaye waka exclude, na kama sasa wanamhitaji tena au anataka kuwa naye. Kwa hiyo sikuelewa, ni kama vile ni maneno yake mengi ilikuwa kwamba kwa nini leo ndo mnaona mimi wa muhimu, so I don't know, yani kuna kama vile kuna kitu ambacho kwa kinaendelea na sijui ni kwa sababu gani, sielewi.
Mm-hmm.
Yeah.
Ila lakini nawe pia hujamtafuta Lulu au Uwoya
Sasa kwenye ugomvi umeondoka na Wema, unatafuta wale kuongea nao nini? Utaonekana mnafiki tu.
kwa simu, kwa sababu najuaga kidogo zamani mlikuwa mna ukaribu na Lulu pia.
Nina ukaribu mpaka kesho, tuko vizuri, lakini ninataka nipate side ya story ya Wema kwa hata napowapigia hawa simu nakuwa najua huku koje. Sasa nikapigia simu afu nikaambia sijui lolote. Yaani nitauliza Martin, hujui lolote vipi na wewe uko na Wema? Sijui unaelewa hicho ninachomaanisha. Siwezi kupretend sijui lolote na wenyewe hawataamini. Yaani uko na Wema afu hujui nini kimetokea.
Ni kweli.
Kwa ni mpaka nizungumze na Wema itakuwa ni rahisi kwangu kuanza ku reach out kwa hawa watu.
Lakini unahisi kwamba vitu vinaweza kwenda sawa?
Obviously Wema sio mtu wa kinyongo, Lulu namjua sio mtu wa kinyongo. Hata hii naamini iko hivyo. Nadhani tu ni upepo labda wanaupisha and then everything will be fine.
Haya basi, takucheki tena wakati mwingine.
Haya, asante sana.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila Kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.